Rahmani kutoka Africa Media Channel 10 na Magic FM. Niwape kongole kwa tukio kubwa. Watanzania wanafahamu kuhusiana na knockout ya mama. Swali langu ni moja tu. Tarehe husika ya pambano kutakuwa na fight mbili Dar es Salaam. Kama nitakuwa nimekosea mtanirekebisha. Nafikiri itakuwa ni fight ya kwanza. Kwa maana tukio la kwanza kuwa na fight mbili kubwa kwenye mkoa mmoja, kwa maana Dar es Salaam. Hili kwenu ni changamoto ama ni fursa?
Asante mkurugenzi, karibu.
Naam, kwanza niwashukuru wageni wote ambao mmefika hapa. Tunawashukuru sana kwa ujio wenu. Moja kwa moja kujibu swali la ndugu yangu pale, nafikiri ni jambo jema zaidi. Ni jambo jema zaidi kwetu sisi, sio changamoto yoyote kwa sababu tupo kamili, tupo vizuri sana. Kwa hiyo ni jambo zuri kuona kwamba kuna promotions nyingine ambazo zimeweza kuandaa matamasha kama haya. Ni jambo jema kwa sababu Mafia Boxing Promotion tumekuwa na utaratibu wa kutoa nafasi kwa mabondia ambao wako nje ya Mafia Boxing. Kwa hiyo hatuwezi kuwachukua mabondia wote wa nchi hii, ni wengi sana. Kwa hiyo ukipata mtu mwingine ambaye katokea akaweza kuandaa tamasha la ngumi na akaweza kuwapa nafasi vijana wakapata platform kama hizi, ni jambo jema sana. Inapunguza ule ukakasi ama ule msururu wa vijana kuwepo streets bila kazi yoyote. Sasa vijana wana talent kubwa sana, lakini hawapati nafasi kama hizi. Kwa hiyo kuwa na promotion tofauti tofauti za ngumi, wakaweza kuandaa ngumi na vijana wakapata nafasi, kwetu sisi ni jambo zuri, kwa sababu pia limejaribu kupunguza ule mzigo wa mabondia ambao pengine tulipaswa kuwa na about 15 20 kwa siku moja, lakini umeona kutoka about 14 mpaka about 10 hivi sasa. Wengine wataenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sio changamoto kwetu. Sisi kwa upande wetu kimaandalizi tuko vizuri sana, lakini pia tunawashukuru hao wengine ambao wameandaa vile vile, ni jambo jema ili wengine nao waweze kupata nafasi. Mafia Boxing Promotion hatuwezi kuwapa nafasi mabondia wote, ni wengi mno. Kwa hiyo kuwa na mtu mwingine akaandaa matamasha kama haya, vijana wakapata nafasi, kwetu sisi ni jambo zuri zuri, kwa sababu ilikuwa matarajio ya vijana wengi baada ya kutokea sintofahamu katikati, walikuwa wakiangalia sana Mafia Boxing Promotion, vipi nitapata nafasi pale ya kucheza. Kwa hiyo kuwa mtu mwingine kutoka na kuandaa vitu kama hivi, vijana akapata nafasi, ni jambo jema kwetu sisi, kwa sababu limepunguza ule utitiri wa vijana hawa kuweza kushiriki katika matamasha kama haya. Kwa upande wetu sisi tuko vizuri, sijajua kwa wengine, lakini sisi kama Mafia Boxing Promotion hakuna athari yoyote kibiashara kwa upande wetu. Nazungumza hivi kwa sababu naijua kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion, lakini sijui kiundani zaidi promotion nyingine au watu wengine. Kwa hiyo mimi naisemea Mafia Boxing kwa upande wetu hakuna athari yoyote kibiashara, tuko vizuri vizuri sana, tena sana sana sana.
Unakosaje? Kwa mfano ni piga nikupige, toa nibandike.
Mwambie mke wako, mwambie mume wako, kule naona kuna kizaazaa.
Usikose Knockout ya Mama Season 5 itakuwa live TV3 Sports kwenye kisimbuzi cha Azam channel namba 416.